Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Leo nitaongelea kuhusiana na masuala ya afya tu, nayo tutazungumzia kuhusiana na bawasiri. Ni jinsi gani ya kupunguza bawasiri kwa kurekebisha maisha yako. Kwanza, badili aina ya chakula, punguza nyama nyekundu na vyakula vizito kama maziwa mengi. Vyakula hivi hufanya mmeng'enyo wa chakula kuwa mgumu na kinyesi kuwa kigumu. Ongeza vinyuzinyuzi, yani fibers. Kula mboga za majani kwa wingi, matunda muhimu, mapapai, maparachichi, ndizi mbivu. Pia jitahidi sana kutumia nafaka zisizokobolewa, kwa mfano maharage na kunde. Fibers ndio rafiki wa choo laini. Kunywa maji ya kutosha. Maji hufanya kinyesi kiwe laini. Ukikosa maji ya kutosha, choo kinakuwa kigumu na chungu. Maji ni uhai na mfumo wa mmeng'enyo ni mzuri. Fanya mazoezi, tembea angalau dakika 30 kila siku. Mazoezi huchochea utumbo kufanya kazi vizuri. Ukweli muhimu, bawasiri sio laana, ni ishara ya mwili wako kukuambia ubadilishe maisha yako. Kwa hiyo basi, unapoambiwa ubadilishe, ina maana badilisha mfumo wa vyakula unavyokula, kwamba vyakula hivyo husababisha mmeng'enyo wa chakula kuwa mgumu na ndivyo hutokea bawasiri. Bawasiri ina maana unapokwenda kujisaidia utajikamua, yani utatumia nguvu nyingi kupata haja kubwa, ndipo inatokea hii bawasiri. Na inapoanza ina maana inatoka, na ikitoka haiwezi kurudi ndani tena. Husababishwa aidha kufanyiwa operation au kutumia tiba zingine mbadala. Hitimisho, afya yako iko mikononi mwako. Usisubiri maumivu yawe makali ndipo uchukue hatua. Anza leo. Rekebisha mlo, kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi. Ujumbe huu ni muhimu sana kwako. Bawasiri ni somo gumu, lakini kwa maarifa na vitendo unaweza kulifaulu kwa alama za juu. Kwa hiyo basi, kama umejifunza kitu kipya leo kuhusiana na bawasiri na jinsi gani ya kuepuka bawasiri, weka hapo chini comment yako. Hiyo ndio rokoo ya wahitimu wa darasa hili. Kwa hiyo nitakuwa na imani kwamba wewe umenisikiliza na umefuatilia, aidha umeelewa au utakuwa na maswali ya kuniuliza, basi uliza ili tuweze kurekebisha somo letu au nini tujifunze kuhusiana na afya yetu ya bawasiri. Bawasiri ipo kwa kila mmoja. Kwa hiyo unaweza leo huna ila kesho utaipata. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali zaidi. Asante na karibuni tena siku nyingine.